Oye! UWT moto moto! Akina baba oye! Mwenyekiti wetu wa soko hoye! Mheshimiwa mwenyekiti wa soko, tunakushukuru sana kutukaribisha sisi mama zako kupata kura za hapa sokoni. Baba yetu tunakutegemea sana. Wewe ukisema imekuwa. Wahimiza kina baba wenzio, wahimize mama zetu, asikosekane hata mtu mmoja. Sisi wanawake nchi nzima, hususan mkoa wa Njombe, tunasema kwamba tutazisaka kura za Samia nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, na Oktoba tuna tiki. Niseme nikisema UWT mara jeshi la Mama Samia, kazi iendelee, ushindi ni lazima, mitano tena. Oktoba tunatiki, tunatiki. Nyewa pa Oktoba titigia ledu, si ndio? Ledu, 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 ledu. Tunataka Samia Suluhu Hassan kura zitoshe na zimwagike. Wakina mama wenzangu, sisi ndo wenye mwali, harusi iko mlangoni kwetu. Unalaleje? Kuna sare za vijola, kuna nini? Kata sare Oktoba ukampigie kura Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Watangulizi wenzangu wamesema sumu haionjwi. Amani unaoiona, upendo unaouona, umoja unaouona ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tulioko hapa, hakikisha unaleta watu 10 uwanjani kesho kumkaribisha mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ikifika Oktoba hakuna kulala. Beba mmeo mshike kwa pani, na we baba mshike mama kwa pani, beba na majirani. Tunasema Njombe ni ledu. Ikula jimeme fwa.
Ndugu zangu, naomba tujitokeze kwa wingi sana pale Sabasaba, kwa sababu tunayaona aliyoyafanya kiongozi wetu. Leo matunda yetu haya kila siku tulikuwa tunamwaga kule Dodoma, leo hatumwagi. Leo tunauza vizuri, matunda yako yametulia. Sasa tunataka tukamsikilize kesho. Karibuni sana wafanyabiashara wote soko kuu, karibu tukampongeze mama yetu kwa kazi alizozifanya. Ametufanyia mema. Leo tungekuwa tunawakiwa jua, tunanyeshewa mvua, lakini tuko kwenye utulivu. Kazi ya CCM hiyo. Asanteni sana na washukuru sana.
Mwaka mwene, poleni na majukumu. Ndugu zangu wafanyabiashara wenzetu, tumewaheshimu sana, hatujataka kuwatoa kwenye meza zenu. Huku tunaendelea na biashara, huku tunasikiliza ujumbe. Ndugu zangu, lengo letu ni moja tu, tumekuja kuwapa habari. Kesho tutakuwa na Mheshimiwa Rais, mgombea urais mwanamke pekee. Amevunja rekodi ya 25 kugombea mwanamke. Sio kazi ndogo, wanawake wenzangu. Tunawaomba kesho tarehe 5 tujitokeze kwa wingi pale uwanja wa Sabasaba kumsikiliza mwanamke mwenzetu, kumsikiliza kiongozi wetu ambaye ametia nia ya kugombea urais wa nchi hii. Ndugu zangu, lingine tuwakumbushe, tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi ni uchaguzi, lazima tuchague kitu kilicho bora. Hakuna namna nyingine, hakuna mtu mwingine, ni Dr. Samia Suluhu Hassan tunakwenda kumchagua hapo tarehe 29. Tarehe 29 tunakwenda kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kumchagua Deo Mwanyika, tunakwenda kuwachagua madiwani wa kata. Kata ya Njombe mjini tunaye Deo Mazao Sanga, tunatakiwa kwenda kumchagua. Tusifanye makosa tarehe 29, sumu ya ionjwe wanawake wenzangu.
Ngine kesho Mheshimiwa Rais ndo anakuja, karibu useme. Karibu, karibu mangu asage. Karibu.
Mimi Ninahamasisha kwamba Rais wetu Samia Suluhu Hassan tuende tukampongeze kwa kishindo, maana ndiyo mtetezi wetu atakayetupunguzia kodi sokoni, tutakayetoa malalamiko yetu kwamba tunaomba wanawake sokoni tulitumie soko vizuri, tukiomba ombi la kusema hivi, tunaomba hati punguzo kwa ajili ya choo, kwa sababu Njombe kuna baridi, tupunguziwe, twende tuweze kutumia soko letu vizuri, kwa sababu Samia tuko pamoja naye, atusaidie wanawake, atusikilize.
Mimi sina neno aliyofanya mama, nimeyaona kiujumla. Mimi sina neno, ila nimeshampa mimi mitano tena. Wanawake wenzangu, tumuunge tena mama mikono mitano tena.